Ujisikie furaha na amani. Mungu akutie nguvu. Amina. Asante sana.
Tumpe Yesu makofi mazuri mengine makubwa kabisa, makofi kwa ajili ya mtumishi wa Bwana. Nashukuru sana mkuu wa jimbo, Mungu akubariki, asante sana. Namshukuru pia mchungaji mwenyeji kwa kunikaribisha. Namshukuru Mungu kwa ajili ya wewe unayenisikia ulioko mahali katika viwanja hivi. Namshukuru Mungu pia kwa ajili ya watu wa Itua. Hebu tumpe Yesu makofi mengine mazuri zaidi. Shangilia Yesu, haleluya. Mungu Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya siku yetu ya kwanza. Ni siku ya ufunguzi na ni siku ya mwisho ya tarehe ya mwaka wa Kiyahudi. Leo tunaanza mkutano huu, tunaomba Mungu tuende pamoja na wewe hata katika mwanzo wa mwaka, katika kila kalenda ya Wayahudi ulioweka katika Biblia. Asante kwa sababu tunapoanza, tunaanza katika baraka zote za Kikristo katika jina la Yesu, amen. Msalimie jirani yako, mwambie shalom. Nitangulie tu kusema asante kwa uongozi wote wa kanisa pamoja na kanisa zima kuniruhusu tena kuja na kusimama na kusema na wewe neno hapa Itua. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu, mchungaji mwenyeji. Asante sana. Nina muda mfupi sana, lakini nataka niweke lile kusudi la moyo Mungu aliweka moyoni mwangu. Leo ndo tarehe ya mwisho ya kalenda ya kibiblia ya mwisho wa mwaka. Leo ni mwisho wa mwaka wa kalenda ya kibiblia. Najua wengine wote mwisho wa mwaka ni mwezi wa 12 tarehe 31. Lakini kibiblia leo ndo tarehe ya mwisho. Kesho tunaingia mwaka mwingine wa Wayahudi. Mwaka wa Biblia. Ni mwaka unaitwa Rosh Hashanah. Mwanzo wa mwaka au mwanzo wa Mungu alipoanza kuumba. Kwa hiyo kuanzia yani leo ni mwezi wa Aluli, mwisho wa mwezi wa Aluli. Mwisho Wayahudi wote katika tarehe hii wako kwenye toba. Katika tarehe hii Wayahudi wote duniani wako mbele za Mungu kwa ajili ya toba. Kwa nini? Ni kwa sababu wanaingia mwaka mwingine. Na huo mwaka wanaingia ni kalenda ya Kiyahudi walipoingia Kanaani. Ni tarehe ya Wayahudi leo ni 22, 23 kesho. Ni kalenda ya Kiyahudi, kesho ni tarehe 1 ya Kiyahudi ya mwezi wa Tisri. Kwa hiyo tunaanza mwaka, lakini na mimi naanza namaliza mwaka na ninaanza mwaka na wewe. Hebu mpige Yesu makofi mazuri kabisa. Nyakati za kalenda za kibiblia ni nyakati za kiunabii. Ni nyakati za tukio moja liingie tukio lingine. Kwa hiyo tunapomaliza huu mwaka tunaenda mwaka mwingine, kuna tukio linatokea. Na tukio kubwa linalotokea lililoanzisha mwaka ni Israeli kuingia Kanaani. Ni Israeli kuingia Kanaani. Ili waingie walimaliza mwaka na toba. Haleluya. Unanisikiliza? Sema amen, amen. Kwa hiyo kwangu mimi kusimama hapa, nasimama na wewe kwa ajili ya kuweza kurudisha maisha yetu kwa Mungu. Tunatakiwa turudishe maisha. Toba maana yake ni kuirudisha maisha kwa Mungu. Toba maana yake kuchukua uhai wako kumwambia Mungu, nimekupa uhai wangu ulionipa kama zawadi, lakini nakurudishia wewe. Napokurudishia wewe, unisafishe, unisamee, unihurumie. Na neno alilosoma mkuu wetu hapa ni neno la tofauti sana, nilishangaa. Anasema njooni kwangu. Tarehe hii Wayahudi walikuwa wanazungumza na Mungu. Mungu anazungumza nao, anawaambia njooni kwangu na mimi nitawapumzisha. Kesho kwa Wayahudi ni tarehe Wayahudi wanaingia Kanaani. Wanatoka jangwani, wanaingia katika nchi ya ahadi. Katika hatua ya kuingia kwao, wanatoka katika tabu ya jangwani. Wanatoka kwenye mateso waliotembea miaka 40.
Waliyaishi maisha magumu njiani, hawana nyumba, hawana mahali pa kupumzika, wako safarini. Na Mungu akawaambia, sasa jitakaseni, kwa sababu mnaenda kuingia katika nchi ya asali na maziwa. Mnaenda kuingia kwenye nchi niliyoahidia baba zenu kuwa nitawapa. Na neno la ufunguzi nasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ile raha ya Mungu inaanza na toba. Sema amen, amen. Na katika Isaya 43 mstari wa 25, naomba nisome kwa haraka. Pamoja na kwamba muda umeenda, lakini Mungu anaruhusu kwa dakika zile 30 niseme na wewe neno hili fupi. Isaya 43 mstari wa 25 anasema, mimi naam mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Leo wanapoingia katika eneo lao la toba, wamejikusanyika na kesho wanaendelea kukusanyika. Watakuwepo kwenye ukuta unaoitwa maombolezo, ukuta uliosalia pale Yerusalemu wa hekalu lililokuwepo pale zamani. Wanalia na kesho wanapiga kelele. Kesho ni siku ya kupiga kwao kelele. Wanapiga kelele ya matarumbeta, wanapiga kelele ya baragumu, baragumu. Wanaambiwa na Mungu, kwa kuwa mmetembea jangwani, mmeishi kwa tabu, mnapoingia katika hiyo nchi mtapiga baragumu. Mnapoanza mwaka huo mnapiga baragumu. Ni parapanda ya kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wanaingia kwenye eneo walioanza na msamaha wa dhambi. Msamaha, tulikukosea Mungu, tulikutenda dhambi, hatukuwa wakamilifu, tunaomba rehema, tunaomba msamaha. Wanalia. Hii ni mwezi wa Aluli, ni mwezi wa sita. Huu ni mwezi wa sita wa Kiyahudi, unaisha leo. Mwezi wa sita unaisha leo, wanaingia mwezi wa saba. Mwezi wa saba wa Kiyahudi unaitwa ni mwezi wa kuingia katika nchi ya ahadi. Tarehe yenyewe wanayoingia ni kesho. Sasa sijui kwa nini Mungu amenileta nikae hapa na ninyi kwenye tarehe muhimu ya ukumbusho, tarehe ya sikukuu kubwa sana, kubwa sana, kubwa katika sikukuu saba za Wayahudi. Kesho ni sikukuu ya Wayahudi tarehe 23 na kuingia pia tarehe 24. Na mimi naiona hii tarehe kwangu, ninaiona ni ya heshima kwa sababu kwanza inamaliza mwaka. Haleluya. Inamaliza mwaka na wito. Wito, Mungu anaita njoni kwangu. Anasema ili mimi niyafute makosa yako kwa ajili yangu. Niyafute makosa na nisiyakumbuke makosa yako. Hii ni ishara, msamaha ni upendo mkubwa wa Mungu. Ni upendo. Ndio maana anakuja kwenye Yohana, Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanaye. Tendo la kumkubali Yesu ni kuingia kwenye nchi ya asali, ni kuingia mahali pale Yesu alisema nitawapumzisha nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Namwomba Mungu hii kalenda ianze na wewe unayenisikiliza. Unabii huu uende na nyumbani kwako kwa watoto wako, uende kwenye mahali ambapo mapito yako yalikuwa magumu yakome, yaishie hapo. Uingie kwenye asali na maziwa, uingie kwenye starehe ya milele na Mungu. Sema amen. Akishatusamehe anasema sitazikumbuka dhambi zao. Hili neno liko kwenye Agano la Kale, lakini limehamishwa likapelekwa kwenye vitabu vya Agano Jipya. Na tarehe hiyo hiyo naizungumza, nimemshangaa sana mkuu amenisomea ile andiko. Sikutegemea. Nilikuwa naenda kulisoma. Analosema Yesu kwa sauti, Njooni. Ile neno njoo ni kumwamini Yesu. Sema amen, amen. Na neno kumwamini ndilo limezaa toba.
Neno kumwamini ndilo linalozaa toba. Takaseni maisha yenu, geukeni, acheni njia zenu mbaya, alafu mimi nitawasamehe. Na anasema nikishawasamehe, anakusamehe kwa ajili yake mwenyewe. Hiyo neno kwa ajili yake mwenyewe ni furaha ya Mungu kukaa na wewe. Ni furaha ya Mungu kukubariki. Ni furaha ya Mungu kuifanya nyumba yako ifanikiwe. Haleluya. Embu mwangalie jirani yako, mwambie ni furaha ya Mungu kuwa pamoja na wewe. Ndugu zangu, hakuna uwezo wa kukaa pamoja na Mungu kama hamna toba, kama hamna msamaha, kama hamna rehema za Mungu. Hamna amani kama hamna toba. Kama hamna msamaha, hakuna amani kabisa. Msamaha ni zawadi ya Mungu kwa mwenye dhambi. Ni zawadi kubwa kwa mkosaji. Mungu hana zawadi nyingine kubwa kwako isipokuwa kukusamehe makosa yako. Anasema yeye mwenyewe Yesu, itakufaidia nini ukiupata ulimwengu wote alafu nafsi yako ikatupwa jehanamu? Itakufaidia nini? Utajiri ni mzuri, mali ni kitu kizuri, lakini mali pasipo toba au msamaha, ukaenda kaburini hujasamehewa, ukaenda mautini ukiwa kwenye asili ya ugonjwa unakuangamiza pale kitandani, na kaburi unaliona, ukifunga macho unaona kifo hichi hapa. Unafikiria unamwachia nani nyumba zako, unamwachia nani mali zako? Pesa zako zilizo nyingi kwenye akaunti hazitakusaidia wakati kaburi limekaa karibu na wewe. Lakini msamaha ni mzuri, maana hata tusipoenda na kitu tunaenda kukutana naye na kuishi pamoja na yeye. Tunaishi na yeye milele na milele. Hiyo ndio furaha ya Mungu. Ndio maana anasema nakusamehe kwa ajili yangu mwenyewe. Maana Mungu alikuumba ili akae na wewe. Sema amen, amen. Mungu alikufanya ili uishi naye. Geukia jirani yako mwambie uliumbwa ili uishi na Mungu. Piga makelele, sema amen. Nikisoma kitabu cha Wahebrania, ajabu sana ili neno. Anazungumza, anasema ninawasamehe na dhambi zao sitazikumbuka kabisa. Mwangalie jirani yako mwambie akikusamehe kwa faida, dhambi zako hatazikumbuka kabisa. Sema amen. Mwenye afya apige kelele aseme nimesamehewa. Kelele, sema asante Yesu kwa msamaha. Wangapi wanatamani msamaha jioni ya leo? Kitu kingine ambacho nakifikiria kizito, kigumu, cha kunitisha. Sasa nazungumza kwenye roho na katika sura ya unabii. Jambo ambalo linaniogopesha na kunitisha sasa, baya na zuri vile vile. Amen. Tarehe ya kesho kwa Wayahudi, tarehe ya kesho ni kuingia Kanaani. Hiyo ni unabii wa kanisa kunyakuliwa. Unasikia hiyo lugha? Waisraeli ni ramani iliyochorwa katika mwili, wala uhitaji mambo ya rohoni. Waisraeli ni unabii uliofunuliwa usio wa mafumbo. Waliokolewa Misri, wakatoka Misri siku walipochinja Pasaka, damu ilipomwagika, wakala mkate uliokuwa hauna chachu. Wakatoka Misri mikononi mwa Farao. Farao alishindwa kuwashikilia, maana damu ilimwagika jioni. Tunaenda sawa sawa? Sema amen, amen. Wakapata toba ya msamaha, wakatoka Misri. Waliposafiri wakavuka bahari ya Shamu siku ya tatu. Walipotoka baharini wakaenda mlima wa Sinai, wakapewa amri.
Amen. Walipotoka mlima wa Sinai baada ya kupewa amri na sheria zile za Mungu, walifika katika nchi ya Kanaani baada ya miaka 40. Walipofika pale Jordan, wakaacha alama nyingine pale. Kwa hiyo alama za matuo ya kila mahali walipoenda yalikuwa ni unabii. Namba moja ni Misri. Pale katika nchi ya Misri walipata msamaha. Haleluya. Dhambi iliyokuwa ikiwashikilia wawe watumwa ilisamehewa. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Pale pale Misri walipata mkate usio na chachu. Wakaamka asubuhi, Farao akashindwa kuwashikilia, wakatoka. Walipovuka bahari ya Shamu, nayo ikawa ni alama ya tatu, ikaitwa sikukuu. Alama ya kwanza Pasaka, alama ya pili ni mkate usio na chachu. Alama ya tatu ni kuvuka bahari, ikaitwa pia sikukuu walipovuka bahari. Alama ya nne walipopewa sheria siku ya 50, ikaitwa pia sikukuu, au kwa lugha nyingine unabii. Baada ya kupewa Torati miaka 40 wakaingia nchi ya ahadi. Walipoingia ni siku ya leo mwisho. Leo ndo mwisho, wamejitakasa. Leo ni toba ya mwisho. Haleluya. Kesho, tarehe ya kesho hiyo, kwa lugha ya Kiyahudi kesho ni sikukuu ya Rosh Hashanah, Yom Teruah. Wanaingia katika nchi ile walioahidiwa, wakiwa wanapiga baragumu, parapanda. Wanamaliza hiyo safari ya parapanda, wanaweka alama sikukuu nyingine. Kwa hiyo ni sikukuu ya tano kwa sikukuu za Kiyahudi. Ni sikukuu za unabii, ili Yesu aje awe sadaka ya kuteketezwa, awe ndiye Pasaka wetu. Yesu aje awe mwili wake utolewe upigwe kwa ajili yetu, awe mkate usio na chachu. Sema amen, amen. Yesu aje afufuke siku ya tatu, Israeli wametoka baharini. Awe mzaliwa wa kwanza kama Wayahudi walivyoitwa mzaliwa wa kwanza wa mataifa. Atokee Roho Mtakatifu ashuke kwenye mlima wa Sinai kama sheria. Siku ile Pentekoste akashuka kama Roho, akaokoa watu 3,000. Kutokea hapo sikukuu hiyo ilimalizika ya Pentekoste, hakuna iliyotimia. Sikukuu inayofuata ili itimie ndio hii tunaisherehekea kesho. Hofu za Wakristo wa Kiyahudi saa hii nimezisikia na hizo zimehubiriwa kwa makanisa ambayo sio ya Wayahudi. Hofu ya Wakristo wa Kiyahudi, na mimi nimeihubiri kwa miaka yangu yote. Tarehe ya kuanzia kesho sio tarehe nzuri kwa watu wa dunia hii wasiokuwa na Yesu. Yawezekana kwa nini alikuwa Pasaka kwenye tarehe hiyo Yesu? Kwa nini Yesu alikuwa mkate usio na chachu tarehe hiyo hiyo Wayahudi walisherehekea kule Misri? Amen. Tarehe hiyo hiyo Wayahudi wanavuka bahari ya Shamu, ndio Yesu anatokea kaburini tarehe hiyo hiyo. Kwa kuwa matukio yale yalitengenezwa kwa sikukuu kwa ajili ya Yesu aje atimize. Awe Pasaka wa ulimwengu, afe kwa ajili ya dhambi za ulimwengu, aukomboe ulimwengu. Hapa tulipo tuliosamehewa, tulisamehewa na sadaka ya Pasaka Yesu alipokufa Pasaka. Amen. Tulimpokea Roho Mtakatifu. Wayahudi walipokea Torati pale mlimani Sinai. Musa alikaa siku 40. Na Yesu anatoka kaburini, anakutana na wanafunzi wake kwa siku 40. Anapaa siku 10 baada ya kupaa, Roho anashuka. Na Musa hivyo hivyo na wana wa Israeli wanatoka baharini wanaenda Sinai siku 10. Anaenda Musa mlimani siku 40 anakaa, siku anashuka siku ya 50. Inatimia Wayahudi kusherehekea Torati ilishuka, siku hiyo Roho Mtakatifu alishuka. Kule wakati Musa anashuka mlimani aliua watu 3,000. Musa watu 3,000 aliwaua kwa sababu alimwacha Mungu. Siku Roho Mtakatifu anashuka watu 3,000 waliokoka tarehe hiyo hiyo moja. Siku hiyo hiyo wakisherekea huku Roho Mtakatifu anashuka, Petro anahubiri, watu 3,000 wanatubu na kumpa Yesu maisha. Tangu Pentekoste, tangu siku hiyo ya Musa aliposhuka mlimani, kulikuwa hakuna sherehe nyingine kwa miaka 40 mpaka walipoingia Kanaani.
Ile asili tu ya kuingia ndani ya ile ardhi walioahidiwa, Mungu akasema mtapiga baragumu kwa vizazi vyenu vyote. Na ya kesho itapigwa pale Yerusalemu. Itakuwa live kwenye mitandao yote kwa Wayahudi. Na itapigwa baragumu 100. Wakristo najua hamuelewi haya. Ni vitu ambavyo havijawahi kufundishwa. Lakini kwa Wayahudi wanasema huu ni ujio mwingine wa unabii. Na huo unabii mimi nikiutazama nakuta ni yule Yesu hajatimiza. Na anaposema atakapokuja atakuja na mwaliko wa malaika na parapanda, naogopa kwenye hili eneo. Na mimi nimeona miaka sasa hivi labda miwili au mmoja, Wakristo wasio Wayahudi wamefunguka kwenye hilo eneo, wameanza kuongea. Leo nazungumza na wewe, namalizia hapa. Usilale bila kumpa Yesu maisha. Na kama unajua njia zako sio nzuri, tengeneza usiku wa leo. Maana mimi sijui, lakini nasema kwa sababu ya unabii wa kibiblia. Mimi nazungumza si ufunuo, mimi sio ufunuo, siongelee ufunuo, naongea kitabu cha Biblia. Si kwamba nimefunuliwa usiku, si kwamba nimeoteshwa ndoto yatakuja Yesu kesho, lakini hapana. Ninachozungumza, toba yako ya leo ndio inaweza kukuingiza kesho Kanaani. Tunaenda sawa? Halo? Sijui kama naeleweka. Yaani huu ni mwezi wa Aluli, kwa Kiyahudi ni mwezi wa sita. Mwezi wa sita ni mwisho wa mwaka, ni mwisho wa mwaka wa Kiyahudi. Mwezi wa kwanza wa Kiyahudi ni Pasaka. Tofauti na hii kalenda ya Gregorian tunaikaa nayo ya Warumi hiyo. Tofauti kabisa. Hii ni kalenda nayezungumza na wewe ya Biblia. Biblia ina kalenda yake, Warumi wana kalenda yao. Dunia inaishi kwenye kalenda ya Warumi. Mimi nazungumza kalenda ya Biblia. Huu ni mwezi wa mwisho wa mwaka. Tunaufunga leo. Kesho tunaanza mwaka mpya. Rosh Hashanah au Yom Teruah. Rosh manake mwaka, Hashanah manake mpya. Bwana asifiwe. Wangapi wananisikiliza? Kwa lugha rahisi, kwa lugha rahisi, na mimi nasimama kama Joshua nikikwambia tengeneza. Jitakaseni, maana yawezekana tukaingia katika ile nchi bila shaka. Maana ukiwa katika uchafu wingi. Lakini walipojitakasa maji ya Jordan yalipasuka. Israeli walipojitakasa maji ya Jordan yalipasuka, na maandiko yanasema yalifurika kuliko siku zote. Lakini the moment wa Israeli wamejitakasa, maji yakapasuka ya mto Jordan, alafu yakatindika, yakagandishwa, yakasimama hivi kama mlima. Makuhani wakapita na sanduku la agano, wakachukua mawe 12 wakayaweka kuwa ukumbusho, wakapiga parapanda. Hiyo haifutiki, ni unabii. Nami nausubiri kwa hamu, sijui kama atakuja kesho, sijui atakuja lini, sijui, lakini ninajiandaa. Haleluya. Naruhusu maisha yangu kuwa tayari saa zote. Ninayanyima maisha yangu mambo mengine yaliyokuwa ya starehe ya dunia hii, ninayanyima ili nisije nikashindwa maji yale kuyavuka. Jordan ile kutindika, unaweza ukakuta umeshindwa kuvuka hiyo Jordan, lakini kwa walio safi maji yatapasuka. Mbingu hii guka hii mbingu na utaingia. Piga kelele kama amen. Mgeukie jirani yako mwambie mbingu ita kama ukurasa Biblia inazungumza. Na wasii wapendwa mnaonisikia, wengine wananifuatilia kwenye mtandao, usiache hii siku ya leo ukalala huko mwenye dhambi. Usiruhusu usiku wa leo ukalala ni mwenye dhambi, usiruhusu. Sio siku nzuri katika historia ya Biblia, lakini ni siku nzuri, haleluya, ya wale ambao maandiko yanasema nimekusamehe kwa sababu yangu mwenyewe. Haleluya. Na dhambi zako sitazikumbuka tena. Andiko hili. Na hii nayo kusomea, si kwamba mimi nakusomea hapa, linasomwa na Wayahudi leo. Hili andiko limesomwa na Wayahudi wote leo.
duniani iliandikwa. Na mkumbuke Wayahudi ndio wenye hii Biblia. Mkumbuke Wayahudi ndio wenye ile agano. Mkumbuke Wayahudi ndio waliopewa manabii. Mkumbuke Wayahudi ndio Yesu alipitia kwao akazaliwa. Sio watu wa kuwadharau na kuwacheka. Hello. Na hii leo unapozungumza na wewe leo, Umoja wa Mataifa wako kwenye kikao cha kuwanyang'anya Waisraeli ardhi. Leo hii na kesho. Waweka signature zao. Tanzania ni mojawapo. Na maandiko yanazungumza wazi, watakapokwenda kupatana kugawanya ardhi yangu, ndipo nitakapowaletea uharibifu, na mimi nitawapiga hayo mataifa. Sijui, I don't know Mungu atakachofanya baada hapa. Lakini nafahamu nchi zote pamoja na ya kwangu hii wameenda tayari, wako Umoja wa Mataifa. Na wanafanya kitu cha ajabu, wanafanyia kwenye sikukuu ya Wayahudi. Jana ilikuwa ni siku ya kupatwa kwa jua, huku hamkuona, lakini nchi zingine waliona. Ni tarehe mbaya na imeandikwa kwenye unabii. Wiki iliyopita ilikuwa ni sikukuu, ilikuwa ni siku ya kupata kwa mwezi. Jana tarehe 21 jua lilitiwa giza mahali pengine. Wiki iliyopita mwezi ulishikwa, na mimi niliona nikiwa hapa Mbozi, mwekundu. Na maandiko yanasema siku ile itakuja ishara ya mwezi na jua, mwezi utakuwa mwekundu kama damu na jua litatiwa giza. Inanitisha. Ninamwomba Mungu, namwomba rehema, nawapigia watoto wangu wako kwenye maombi, wako kwenye toba. Na kusii na wewe. Na nimemshangaa mkuu anazungumza, njooni kwangu. Katoa wapi ile andiko la Wayahudi? Roho ni yule yule anayefanya kazi ndani ya wote. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Namuomba Mungu rehema kwa ajili ya watu wake. Wewe na nyumba yako. Sema amen, amen. Sisemi Yesu anarudi leo au kesho, no. Lakini ni tarehe Wayahudi tunaamini za kila siku ya parapanda kwamba anatakiwa aje atimize hiyo siku. Ndivyo tunavyoamini. Hakuna ajuaye siku wala saa. Usilichukue hilo andiko. Atakuja kama mwivi, usilichukue kwa urahisi, maana maandiko yanasema atakuja kama mwivi, wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu utawajia ghafla. Na anaendelea anasema hivi, lakini ninyi ndugu, siku ile haitawapata kama mwivi. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Lakini ninyi hata siku ile haitawakuta kama mwivi, maana ninyi ni wa mchana, ninyi si wa usiku. Ninyi ni wana wa mchana, ninyi si wana wa usiku. Kwa hiyo kujua ni haki. Mungu akufundishe kujiweka tayari. Sema amen, amen. Nawaomba neema ya Mungu ikusaidie usiku wako huu wa leo. Usilale kama wale walikuwa wanawali 10 wakalala hawana mafuta. Wakalala hawana mafuta. I wish wangekuwa na mafuta, lakini walidharau, walibeba taa bila mafuta. Na kusi usibebe maisha pasipo yule Mungu ndani yako. Simama kwa miguu yako. Simama pale ulipo. Kila mmoja naomba achukue kila kitu alichonacho, njoo hapa chini. Sogea hapa chini. Chukua kila, usiache kitu chako kwenye kiti. Njoo. Njoo hapa. Natamani ikija ikatokea kwamba Yesu anakuja, usije ukabaki duniani. Hilo tu ndio ombi langu. Mungu akupe rehema. Mungu akusamehe. Mungu akupe toba. Tengeneza. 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 Ndugu zangu, hakuna mwingine anaweza kawaambia isipokuwa wale Mungu aliowapa kitabu hiki wakatuandikia. Haya mambo aliyotuandikia yananitisha.
Mimi mwenyewe. Walioandika, manabii walioandika mambo yaliyokuwa yamenenwa kule yananitisha. Fikiri, kwa nini leo Wapalestina wanatakiwa wapewe Yerusalemu na Wayahudi wamesema Yerusalemu haitoki? Umoja wa Mataifa, nimemsikiliza kabisa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, kama vile anaona ile nchi ya Israeli ni ya kwake. Nimemwona waziri mkuu wa Uingereza, nimemwona rais wa Ufaransa Macron, nimeona marais wa dunia, nchi zote zote za dunia isipokuwa nchi chache 10 tu, Mwamerika, Israel na visiwa vidogo vidogo huko baharini ambavyo havina tajina. Nina orodha yao hapa, waliokataa kusaini kugawanywa kwa nchi ile ya Israeli. Na Waisraeli wanatakiwa waondoke pale haraka, ndo mkataba huo. Wasipoondoka vita ya dunia wanaleta. Kitu gani kinakuja? Hii dunia inaenda kuingia kwenye vita ambavyo hamjaiona. Mchina sasa hivi yuko kwenye vita na Israeli. Mrusi. Kama sio kuingia kwenye vita vya Gogu na Magogu, ni wapi? Kitu gani kingine kimebaki? Hofu yangu, je, akija utaenda? Au utabaki ukutane na hiyo sekeseke itakayotokea, ambayo Biblia inasema hasira na ghadhabu ya Mungu itakuwa inamiminwa juu ya uso wa nchi. Dunia itapoteza mwelekeo wake. Biblia inasema kwa hofu, watu wakishikwa na hofu na kutetemeka kwa mambo yatakayopata ulimwengu. Jinsi ambavyo chakula, miti itakavyokauka kutokana tu na mitikisiko wa sumu na magonjwa ya milipuko ambayo hayataponyeka. Watu watapata dhiki, inaitwa dhiki kuu ambayo haijawahi kutokea tangu kuumbwa kwa dunia. Alafu wewe ndio umebeba Biblia unaachwa. Wewe ndio mwanakwaya unaachwa. Wewe ndio Mkristo na umebatizwa unaachwa. Eti kwa sababu unasema hakuna mtu ajuae, unachukua taa unaacha kuweka mafuta. Okay. Tuinamishe vichwa. Tafakarini njia zenu. Jichunguze wewe mwenyewe kama uko katika imani au la. Jiulize hata sasa, akipiga parapanda utaenda? Utaenda? Inamisha kichwa, funga macho. Watoto wako wanaenda? Kwenye nyumba yako nani anaenda? Au utawaacha waende jehanamu? Kwani hii dunia ukiipata itakusaidia nini? Hao wenye dunia wenyewe wameshatengeneza nyuklia za kuwaua wao. Ukiwa umeinamisha kichwa, hujawahi kumpa Yesu maisha kabisa, ningelipenda nianze na wewe. Kama upo, nyanyua mkono mmoja juu pale ulipo. Hujawahi kuokoka kabisa na leo uko tayari kuokoka, nyanyua mkono uko juu pale. Barikiwe. Barikiwe sana. Asante. Wale wengine wote wenye kuzitafakari njia zao wanajua kabisa akija siendi, siendi. Kwa sababu Mungu ni mwenye upendo. Anaposema jitakase, anajua maisha yako. Tubu, anajua maisha yako. Ukiwa umeinamisha kichwa hivyo hivyo, inawezekana na wewe unatamani kutengeneza. Badilisha maisha. Hebu sema maombi haya. Sema Bwana Yesu. Kila mmoja sema tu Bwana Yesu, wewe ni Mwokozi wangu. Naomba unisamehe dhambi zangu zote. Nisamehe makosa yangu. Najua nimekosea mara kwa mara. Naomba rehema. Damu yako inisafishe. Nimesikia ujumbe huu. Joshua Aliwatakasa Israeli kabla hawajavuka, na mimi nitakase, ili maji yafunguke, mbingu yangu ifunguke, niwe na ushirika na wewe milele. Usizikumbuke dhambi zangu tena. Nisamehe, nipe rehema, mimi na nyumba yangu, mimi na uzao wangu, asipotee hata mmoja. Kama Rahabu aliomba kwa ajili ya ndugu zake, aliomba hata kwa ajili ya wazazi, na alikubaliwa maombi yake. Japo alikuwa kahaba, lakini alipata rehema. Aliokoka na wote wa nyumbani kwake. Kama Nuhu, yeye na watoto wake aliokolewa. Kama Lutu, yeye na watoto wake aliokolewa. Na mimi naomba nipe rehema na wale wote wa nyumba yangu. Ninatanguliza msamaha huu uende kwenye nyumba yangu, kwenye vizazi vyangu, ndugu zangu, wazazi wangu. Damu yako Yesu itutakase. Asante kwa msamaha, asante kwa upendo. Ninashuhudia dhambi zangu zote zimesamehewa mbele zako. Amen. Inamisha kichwa niombe. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Masihi, Mwokozi ulimwengu. Mwokozi wa ulimwengu. Asante kwa msamaha. Asante kwa msamaha. Asante kwa rehema zako. Asante. Asante kwa msamaha. Kwa damu yako umezifuta na hutazikumbuka dhambi zetu tena. Kwa rehema zako nyingi hata vizazi vyetu umewasamehe. Asante Masia, litukuzwe jina lako. Litukuzwe Masihi, litukuzwe jina lako. Litukuzwe jina lako. Kwa ajili ya watu hawa na nyumba zao, popote pale wanaponisikia, hata kwenye mitandao ya kijamii. Asante kwa rehema zako. Masihi, umetusamehe. Kama ulivyosema njooni, tumekuja. Kama ulivyosema utatupumzisha, tuko tayari kupumzika. Hatutaingia kwenye hukumu tena. Hatutaingia kwenye laana tena. Asante Mwokozi wa ulimwengu. Asante Mfalme wa wafalme. Ninaamini hata siku ile parapanda itakapolia, tutakuwa pamoja na watu hawa. Tutakulaki mawinguni. Tutakuona uso kwa uso pamoja na watakatifu wengine. Asante Mwokozi. Katika jina la Yesu tuseme wote amen. Tupigie Yesu makofi mazuri. Mungu awabariki. Mgeukie jirani yako wawili watatu, mwambie Bwana tumepata msamaha. Mwambie tena happy Rosh Hashanah. Mwambie basi happy Rosh Hashanah. Si hata msalimiane Kiyahudi kidogo. Au niseme hivi Rosh Hashanah Tov. Ndio lugha ya Kiyahudi ile, Rosh Hashanah Tov. Amen. Maana yake mwaka huu unaingia, kama Yesu atachelewa hajaja, lakini tunaanza mwaka huu na baraka zingine za kipekee. Asali na maziwa, baraka za wana wa Mungu lazima ukazile katika jina la Yesu. Sema amen. Mbona mjanipa hata mkono mtu mmoja? Na mimi si mnanipa Rosh Hashanah. Jamani nataka usiku akakanaenda kulala, hamunisalimii kimbingu. Basi inatosha, mikono imekuwa mingi. Mikono imekuwa mingi. Sasa si mnaona mnaangushana. Amen. Ibada iko wapi? Anisaidie kumalizia ibada yangu. Mubarikiwe. Karibu. Amina. Na wewe nikwambie pia. Rosh Hashanah Tov.